Ukiona mtu mzima analia tambua kabisa kwamba kuna jambo. Faki Hamad Mbarouk, mkazi wa mtaa wa Msigiri uliopo Chake Chake ni Pemba, anakabiliwa na mtihani mkubwa ambao umemfanya uso upoteze furaha yake usiku na mchana kutokana na mwanaye kukabiliwa na mkasa wa ajabu wa kuwaka moto pindi anapoingia ndani, jambo ambalo limepelekea kuchukua jukumu la kulala naye barazani ili kuendelea kumfariji mtoto huyo, kwani akiingia ndani nyumba inawaka moto. UGA TV imefika katika familia ya kijana huyo na kuzungumza na baadhi ya wanafamilia juu ya mkasa huo wa ajabu ambao unamkabili kijana huyo, ambapo wameeleza kwamba ikitokea moto mtoto huyo ameingia ndani nyumba nayo huwa inawaka moto.
Nadhani ilikuwa muda saa 10 niko jikoni nataka nipike futari. Kwa bahati nzuri sijafanya hata moto, akatokea mwanangu mdogo chumbani huyo hapo. Apita hapa ndio jikoni huko, ndo akakuta ndani kuwaka moto. Akanijia, "Ma, chumbani mwako mwaka moto." Bado nilipokuja nikakimbilia kuzima main switch hapo, tukaingia mpaka chumbani. Kufika chumbani kuna nguo tu ambazo nilizikusanya sare zao, nikasema nitakuja kuzifua kesho. Ndio zilizowaka tu zile. Nyingine zikawa ziko vile vile. Basi tukauzima moto, baada ya kuzima moto tukatoka, tukaendelea na shughuli zangu nyingine. Sasa kaja moto umeanza vipi? Lakini hatukupata chanzo cha moto ule. Tukaona basi ndio ushapita. Na ile likapita, tukakaa kuanzia mfungo pili. Tukaanza tena. Siku hiyo ndo amelala huyo mtoto Hamadi, amelala juu ya kitanda yeye na mwenziwe. Takufika usiku nasikia pia kelele, "Ma moto, ma moto." Atakwenda huyo hapo alipolala Hamadi, pungua moto. Tukazima moto ule tukamtoa, tukaekea sehemu nyingine. Tukakaa siku ya pili ukawaka tena. Siku ile analala mtoto, kila anapolala yule mtoto panapowaka moto. Tukauzima. Siku ya tatu ukawaka mpaka na kavaa kibukta. Amka kuchele kiunoni kishaungua. Ana kidonda mpaka leo kovu ana kwenye tako. Moto huu vipi? Tukauzima. Kila kwa kweli kila kukicha kama tukio ndo hayo hayo. Tasiku zikaanza nguo sasa. Za kaza ule mtoto, za wenziwe haziwaki. Kama zilikuwa pamoja za kaza yeye tu, za wale wengine haziungue. Twazima. Jamaa moto huu moto gani? Haya, yaendelea. Siku moja kaka na godoro na chandarua. Alikolala yeye, kuliko wengine hakujiungua. Tukasema huu ni mtihani. Tumo tuendelea. Tukakaa siku hiyo tukaanza kuungua nguo sasa. Zile zangu mie. Ndani ya kabati. Nilitoka kidogo narudi naambiwa nguo ndani ya kabati zinaungua. Zikatolewa zikafungwa mabahasha zikiwekwa hapo ukumbini. Zikakaa kumi kama siku mbili hivi. Siku ya tatu nikasema ile bahasha nataka niondoe nitie chumbani. Maana palikuwa na watoto walikuwa wanataka kulala hapa. Kama magodoro walala hapa. Kutia chumbani kuamka asubuhi. Niko jikoni asubuhi nafyagia, nasikia tena moto. Moto moto tena, nenda ile bahasha nguo zote zishaungua. Mna mabaibui, mna uniform zangu za kazini, zikaungua zote. Tukasema haya, tukauzima moto,
Tunashukuru Bwana Hamadi, hata ukaja na wewe sio mbaya.
tukanyamaza. Sasa ikaanza tena kazi. Siku nipo kazini tarehe 11 nakumbuka kama leo, naingia kazini usiku. Naacha watu wamelala. Usiku saa 8:30 napigiwa simu na mume wangu. Ananiambia sasa moto leo ndio ushachomoka. Haya, ananiambia washing machine ishaungua, TV, mapazia, nguo zilikuwa juu ya uzi. Mpaka sasa hivi alama zipo. Zinaungua. Watu wazima moto huko ndio uone moto uko juu ya uzi, nguo zaungua. Mimi nikatoka kazini nikaja zangu. Kuja hali si hali. Tukakaa kufika asubuhi. Sasa tutafanya nini? Hatuna. Kuna pengine labda lishapita. Kufika jioni tayari zikiungua tena. Nikaa na kazi ndio toka siku hiyo, kazi ni hiyo. Sasa hivi kazi hazibagu tena. Za ungua za kila mtu. Ukiweka nguo ndani yaungua. Akipita mtu akipita mlango akitokeza mlango wa nyuma ukija nguo zishaungua. Tukamhamisha tukampeleka juu kwa dada, kwa wifi yangu, huyu ni dada yake. Kakaa siku tatu, siku ya nne juzi nyumba ikaungua. Hapa jamaa juu kaungua. Tukapiga mbio tukaenda, kila kitu kishateketea. Tukamrudisha, tukaja naye hapa.
Ni mama mdogo wa huyu mtoto. Kusema ukweli, hili suala lilituumiza roho. Mtoto ananyanyapaliwa kupita kiasi. Mwisho wa habari aitwa mwamoto, washawasha anaitwa. Ushaona?
Kwa kusema ukweli, hata wazee pia linatusikitisha hilo swala. Tunaomba serikali tusaidie, tuangalie kwa jicho la huruma.
Hali hiyo imepelekea uchumi wa familia hiyo kushuka kutokana na kwamba hawaendi popote katika shughuli zao za kila siku na badala yake wanakaa nyumbani kusubiri kuzima moto iwapo ukitokea.
Ni mwanafamilia wa Bwana Faki. Kwa hiyo bwana, hapa kutokana na hali ya familia yetu kwa sasa, tukakuta godoro limewaka kichwani kwake alipolala, lakini hajaungua. Tukaona pia ni hali ya kawaida, kuna mtu atakuwa anachoma. Tukavumilia siku ya pili tena usiku tumelala tena, mtoto apiga tena kelele vile vile, moto moto moto. Simu ndo lala yeye sehemu ya pili, godoro limeungua tena sehemu ya pili. Sasa kwa hiyo tumetoka sisi siku ya tatu sasa, ndo mama mwenye mtoto sasa ambaye ni shangazi yake, ni mlezi wake, akasababu katika pilika za kumsaidia sana. Sasa tabisa kilichotokea siku ya tatu kwa mama mzazi, kuwa kabati lake la nguo imeonekana kuonekana nguo moja inawaka ndani ya kabati, ambazo nyingine ni zipo hazikuwaka. Tukawa pengine kuna kitu pia kinaendelea bado hatuamini amini kwanza. Siku ya nne ndo zikaja zikawaka nguo zake ndani ya kabati zote, na kuchukua maji ndani ya hozi kukuta kuzima ndani moto ndio kumeshamiri kwenye nguo, mabegi yote kama moto umewaka, kitanda chake, godoro limewaka. Kwa hiyo sasa kilichobaki kwa sisi sasa hivi tunalala nje, tunakesha nje yani kwa hofu ya roho zetu kutona na watoto. Mali sio kitu muhimu, ni roho ndio kila kitu.
Mtazamaji, hata majirani nao wameguswa na hali hiyo ya mtoto kuwaka moto na kuwalazimu kupeana zamu kwa nyakati za usiku kwa kulala nje ili kuhakikisha mtoto huyo wanamfariji. Lakini cha kustajabisha ni kwamba mtoto huyo hata akiwa peke yake hujishangaa kuona moto unawaka pasipo yeye kujua.
Tunacha kutoka tumekaa nje hapo standby, hapo tukasikia moto, tukienda ndani moto wenyewe unakuja. Ile ukisikia moto ushishika, sio kama ukisikia moto unawaka kidogo kidogo. Moto wapo umeshashika. Kama ni mashuka matatu manne yashaungwa kwa dakika hii moja. Imebidi sasa kwenye hozi muda wote maji yawemo, na kama hayamo tukachote tujaze. Tunaacha shughuli zetu kushughulikia majirani kwa kusaidiana nao. Ndio tumetoa siri kwa sababu mimi nalala mchana hivi sasa mimi nimeenda kuamshwa. Nije nisikilize usiku, tunakaa standby hapo kusaidia wenzetu kwa sababu kila mmoja ile leo wao kesho sisi. Ingaje familia zetu sasa hivi zimeshatwa fitna, tunagombana na familia kwamba mkishiriki kule na nyinyi huko kutawaka. Watu tulikuwa tunaomba michango mitaani, tumeambiwa michango watu wakitoa michango nao nyumba zao zitawaka, tupate mchango. Hatuna mchango wa serikali na wala hatuna mchango wa wanakijiji. Serikali jambo la mwanzo, hatua mwanzo ni kuja kutuona, wanashakuja kutuona na wakatuahidi kwamba watatupa msaada. Lakini kila siku tukienda mbele tunakuja tukiangaliwa tu. Imefika time mpaka kweli tumechoka, tumekata tamaa.
Moja ya matukio makubwa zaidi ambayo yamemtokea hivi karibuni, inaelezwa kwamba mtoto huyo aliingia msikitini na baada ya kutoka kwa dakika chache moto ulitokea katika ghorofa ya juu ya msikiti huo.
Wakati mtoto tupo naye barazani kwenye kahawa, ndio time zote tupo, saa 24 tupo. Sasa yeye mwenyewe anasema mie nasikia mbona harufu ya moto. Kwa harufu moto watu wanamtizama yule mtoto, wanamkuta mtoto anawaka moto mwenyewe, yani anawaka live live, hasa pale pale watu wanamshangaa, kamwagia maji, kumwagia maji. Watu inabidi kusikia ile tukio kwamba bwana moto, inabidi wakapanda kwenye majumba, kwenye madari nini, wanatafuta moto, haupo. Wakamuuliza tena, huu moto uko wapi? Inabidi mtoto akaonesha, bwana, moto unawaka msikitini. Inabidi watu wakakimbilia mbio msikitini kuja huku kuangalia katika safu za chini, hamna. Wakasema mbona hamna moto safu za chini? Inabidi mjomba wake akapanda mpaka juu, kufika juu huku akasema moto uko juu. Inabidi ukaja mbio na madoo ya maji tukamwaga mwaga, ndo hali kama hii mnaiona. Wakaja wapigia simu zima moto, kwa sababu nilikuwa hamuonani humu, ni moshi mtupu na vitu vinawaka mabusati, mataizi yanapasuka pasuka, ndo kama hivi. Inabidi zima moto kuja, sisi tushauzima moto majirani, tushakaa majirani kwa sote tukauzima moto hapa. Mpaka alipokuja zima moto hapa, moto ushazimika. Inabidi zima moto wenyewe wao wakawa wanasema huu moto huu moto gani huu? Ndio tunataka tukae chini watusaidie, kama ni mashehe, serikali, zima moto, vikosi vyote, yani watusaidie msaada kulitatua hili tatizo.
Mtazamaji, kilio cha familia hiyo ya Faki Hamad Mbarouk wanaiomba serikali na jamii kwa ujumla kuwasaidia kutatua tatizo hilo ili mtoto huyo aweze kuendelea na masomo, kwani anasoma darasa la 6 na amesita kuhudhuria masomo kutokana na kukosa sare, kwani zote zilishaungua na moto zikiwa kwenye mwili wake.
Tumeathirika kwa sababu hapana mtu anakwenda kazini hata mmoja. Sote tuwakaa hapa na majirani zetu. Ubaya wenyewe kwamba mpaka yani wale wazee wa mtoto mwenyewe tushawapelekea na wamemkataa kabisa, kimbwa kinguruwe. Kwa maana hiyo majukumu yote tunasioi kama wazee wa kukeni tu, wenyewe wanaume hawana habari naye. Kwa hiyo tu serikali na ingawa imetusha mwendo mzuri leo, tumekwenda kwa mkuu wa mkoa akatuambia tutafute tatizo la mtoto likoje. Kwa hivyo tumsubiri mtaalamu wake aliyeambiwa atakuja tufanye ile swala la tiba. Na tatizo kubwa linalokabiliana sasa hizi watoto kuna skuli, hawaendi skuli, hususa huyu hawaendi chuoni, hususa na huyo bwana mwathirika mkubwa zaidi. Na kuna skuli kule nikamwombea, lakini hali ngumu kweli kweli kuliko maelezo. Nikakubalika kama head school, lakini ndio athari zinapata yeye. Sare hata kipande kimoja hana, na nikopea sare pia inaungua.
Si wazee si majirani, mpaka sasa hivi tushachoka kusema la kweli, kwa sababu leo msikiti, kesho nyumba nyingine, kesho kutwa nyumba nyingine, nyumba tatu zishaungua, ya wao, ya jirani alikwenda kuhifadhiwa, na huko kwao imeungua nyumba yote nzima.
Endelea kuwa karibu na UGA TV ili uweze kufahamu tukio zima juu ya kile ambacho kinaendelea juu ya kijana huyo. Usisahau pia kulike na kusubscribe kwenye chaneli yetu ya UGA TV.